Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Januari 22 mwaka huu 2023, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango amezindua maadhimisho ya Wiki ya Sheria inayoadhimishwa na Mahakama Tanzania katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dodoma. Akihutubia wakati wa uzinduzi wa maadhimisho hayo, Mheshimiwa Mpango amewataka waheshimiwa majaji, mahakimu na mawakili wote nchini kuzingatia maadili na kutii viapo vyao wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Nawakumbusha waheshimiwa majaji, mahakimu na mawakili wote nchini kuwa waadilifu. Wote tunapoapishwa tunakula pia kiapo cha uadilifu. Kwa tuzingatie, ni lazima kutimiza wajibu kwa weledi na kujiepusha na vitendo viovu ikiwemo rushwa na kuzingatia miiko na viapo vya taaluma yenu.
Vilevile, Makamu wa Rais ameiagiza Mahakama Tanzania pamoja na wadau mbalimbali kufanyia kazi changamoto mbalimbali ili migogoro na usuluhishi ufanyike bila vikwazo.
Katika ziara zangu ninazofanya mikoani na nyingine zinanikuta ofisini, ninapokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu mhimili wa mahakama, lakini na vyombo vingine, polisi, magereza yenyewe. Kwa hiyo mfumo wa utendaji, utoaji haki kwa ujumla wake. Sasa baadhi ya malalamiko ninayosikia ni pamoja na yafuatayo, nitatoa machache na mniwie radhi pale ambapo yatawagusa moja kwa moja. Moja ni kwamba baadhi ya mahakimu, mawakili na majaji sio waaminifu, wanadai rushwa kinyume cha viapo vyao. Hilo ni moja, na labda ngoja nilieleze kidogo hapa kwa mifano michache. Kuna minada ya mifugo ambayo inakamatwa kwenye maeneo ya hifadhi. Sasa mara nyingi, mara kadhaa Mbeya kule tunaletewa malalamiko, minada hiyo inazuiliwa kwa amri ya mahakama. Tena wakati mwingine unashtuka kabisa, hiyo mahakama imekaa Jumapili. Au basi hizo faini ambazo zinaamriwa ni ndogo mno. Kwa hiyo mwenye mifugo yake analipa faini, baada ya nusu saa anarudisha tena ng'ombe kwenye hifadhi. Lakini pia nimepokea malalamiko ya fedha za kigeni ambazo zinakamatwa mipakani, zinapotea mikononi mwa mahakama. Lakini pia wananchi wanalalamika kwamba hukumu zinapindishwa ili kumpa ushindi mwenye fedha. Yako malalamiko mengine ambayo ni pamoja na gharama kubwa za uendeshaji wa kesi na kulipa gharama za mawakili. Wananchi wanalalamikia hukumu kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia watuhumiwa wanakaa mahabusu muda mrefu, wanasubiri uchunguzi kukamilika.
Wananchi wengine wanasema, jamani, hatuna elimu ya sheria. Kwa hiyo kuna ukosefu wa elimu ya sheria kwa umma. Pamoja na jitihada zote ambazo mmefanya bado. Lakini vile vile, na hili sio la mahakama nyinyi peke yenu, wananchi wanalalamikia katika baadhi ya maeneo umbali mrefu kutoka sehemu walipo wananchi mpaka mahakamani. Aidha, wananchi wanalalamikia mila na desturi potofu ambazo zinakinzana na sheria, na hasa kuhusu mirathi na umiliki wa ardhi kwa wanawake na haki za watoto. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi, mimi naamini changamoto hizi zinaweza kuepukika na kumalizwa kabisa. Ninachowaomba muendelee kutoa elimu kwa umma na kuhakikisha huduma mbadala ya usuluhishi inapatikana na kufikika kwa urahisi. Na ni wazi mchango wa TEHAMA katika hili ni mkubwa. Kwa hiyo nawaomba mfanyie kazi mapungufu yaliyopo ya kisheria ili kuhakikisha utaratibu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi inafanyika bila vikwazo.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma amesema.
Makamu wa Rais, wananchi wengi wanatambua na kufahamu kuwa nchi yetu inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria, inaongozwa na kanuni mbalimbali za utatuzi wa migogoro. Pamoja na uwepo wa sheria na kanuni, wananchi walio wengi bado hawafahamu namna ya kutumia hizo sheria, kanuni na taratibu ili kutatua migogoro yao. Mahakama inafahamu kwamba sio wananchi wote wanaotafuta huduma mahakamani wanafahamu vyema haki na wajibu wao na taratibu za kimahakama, na hiyo ndio sababu tumetenga wiki moja kwamba iwe ni wiki ya kukumbushana haki zetu zikoje, tunazipataje, tunatumia utaratibu upi, na vile vile kuzifahamu taasisi ambazo ziko katika mnyororo wa utoaji haki zinatoaje huduma zake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wengi vile vile wanapozungumzia neno haki au haki itendeke, huwa na maana kwamba lazima wapate ushindi, na wasiposhinda huwa haki haijatendeka. Kwa hiyo wiki ya sheria ni wakati vile vile kuwakumbusha wananchi kwamba haki ni kwa mujibu wa sheria, haki ni kwa mujibu wa taratibu. Na nakumbuka tarehe 29 Agosti mwaka uliopita huko Ikulu Chamwino Dodoma, wakati wa kuapisha majaji wapya 21 na kamishna jenerali wa magereza, ulipewa nafasi ya kutoa salamu. Nakumbuka ulitumia muda huo kuwakumbusha wananchi kuwa neno haki lina maana ya stahili yako kwa mujibu wa katiba au sheria au kanuni. Haki, huwezi kuwa na haki kwa kuidai tu ukapata hiyo haki. Lazima haki unapoidai uieleze imetokana na chimbuko lipi.
Aidha, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma aliwaasa wananchi kwa maneno haya.
Kuwaomba wananchi ambao wanataka kudai haki zao, wanataka kufahamu haki zao, hatua ya kwanza ya kudai haki yako ni kuifahamu we mwenyewe. Kuifahamu kwa kusoma, kutafuta elimu ya kuweza kukuwezesha kujua shughuli zako zinaongozwa na sheria ipi na kwa utaratibu upi. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa, kabla hata hujamtafuta mwanasheria au kumtafuta ndugu na jamaa akusaidie. Wewe mwenyewe fanya juhudi za kufahamu hizi shughuli ninazozifanya zinaongozwa na sheria ipi, zinaongozwa na utaratibu upi, alafu endelea na kufanya kazi. Hii ardhi ninayonunua inaongozwa na sheria ipi, mipaka yake ikoje? Kwa hiyo ukiwa katika ufahamu huo, tutakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuzipigania haki zetu na vile vile kuhakikisha kwamba Hiyo haki unaipata kwa urahisi zaidi.
Je, wadau wanazungumziaje maadhimisho haya?
Tunaposema usuluhishi kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, kufanya usuluhishi ni kuwasaidia wadau mbalimbali kumaliza mgogoro wao bila kufuata njia ya kawaida ya mahakama ya kwenda kusikiliza kesi mbele ya jaji au hakimu na hatimaye kupata hukumu.
Kwa tunategemea sana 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 tutakavyoenda kwa wananchi kwa kutumia hii wiki ya sheria, watu wajifunze kwanza, wajifunze zile vitendo hivi vinatokana na nini. Kwa kutumia programu yetu mpya ya TAKUKURU Rafiki ambayo itaenda huko huko kwenye kata, ambako huko huko ndo kuna migogoro, kuna wananchi, kuna wakulima, kuna wafugaji na mambo mengi sana ambayo yataibuliwa na maafisa wetu watakuwepo pale, watakuwa wanaangalia namna gani hii migogoro inatokea, lakini kikubwa ni namna ya kupata suluhisho ya hiyo kero.
Uzinduzi wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria ulianza kwa matembezi yaliyoanzia katika kituo jumuishi cha utoaji haki, na matembezi hayo yalihitimishwa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dodoma kwa kutembelea mabanda mbalimbali yaliyopo katika viwanja hivyo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.